Karibuni katika kipindi cha dakika 45. Jina langu ni Benjamin Mzinga. Kama ilivyo ada, kipindi hiki kinakupa fursa kufahamu masuala mbalimbali, na leo tunazungumzia ulinzi wa taarifa binafsi na tuko na nani hapa kubwa zaidi, karibu ungana nami. Lakini vile vile nikukumbushe tu, endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii kwa akaunti ya anwani ya ITV Tanzania kwa Facebook pamoja na YouTube, tufuatilie hapo. Niko leo pamoja na Bwana Emmanuel Mkilia ambaye ni mkurugenzi mkuu wa Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi. Karibu sana katika studio za ITV.
Asante sana, asante sana.
Nafurahia sana uwepo wako siku hii ya leo. Nakumbuka mara mwisho niweza kufuatilia kwa undani kidogo ile uzinduzi masuala ya ulinzi wa taarifa binafsi.
Ndiyo,
Mheshimiwa Rais ndio alikuwa mgeni rasmi bila shaka, lakini nikasema nikawa na hamu na kiu ya kutaka kufahamu zaidi, kama ambavyo watazamaji wetu watahitaji kufahamu kwa undani chimbuko lake tume hii, lakini madhumuni yake na utendaji kazi wake.
kabisa, ndiyo
Tukianza, tume hii imeundwa kwa sheria ipi? Ipo kikatiba? Tuanzie hapo kwanza tupate msingi kamili wa chimbuko lake.
kabisa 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 kabisa.
Karibu.
Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi kimsingi imeanzishwa kuanzia kwenye katiba, ipo kikatiba na hili swala limesisitizwa kwenye katiba ibara ya 16 inaelezea kuwepo na tume huru ambayo itashughulikia faragha za watu. Lakini si hivyo tu, tume hii pia imeelezwa pia kwenye manifesto ya Chama cha Mapinduzi ikiwa inaonyesha umuhimu wa kuwepo na chombo ambacho kitashughulikia swala hili. Na nafikiri sababu hizo sasa ndizo ambazo zilielekeza kuanza mchakato wa utungwaji wa sheria itayoanzisha tume hii, sheria namba 11 sura ya 44 ya mwaka 2021.
Naam.
Yes.
Na kwa muundo wake ukoje na majukumu yake yakoje hapo?
Tume hii ina mkurugenzi, lakini pia ina kurugenzi tatu. Kuna kurugenzi ambayo inashughulika na mambo ya utafiti yanayohusiana na mambo ya kiteknolojia, lakini tuna kurugenzi pia inayoshughulikia swala zima la udhibiti, compliance, na vile vile tuna tume inayotuwakilisha katika mambo ya kimuungano kule Zanzibar. Ndio.
Tunapozungumzia ulinzi wa taarifa binafsi, tume inayoshughulika na ulinzi wa taarifa binafsi, mtu atajiuliza dhana ya taarifa binafsi, taarifa binafsi ni za namna gani? Zipi? Kwa nini tuwe tuna taarifa binafsi, tuwe tuna tume ambayo tutusimamia kutulinda hapo? Ni swali mtu atakuwa anajiuliza hili. Karibu.
Asante sana. Wakati mwingine watu wanapata shida sana, wanachanganya taarifa binafsi pengine na vitu vingine, mtu amepiga picha akasambaza mtandaoni na vitu kama hivyo. Labda tu dhana nzima ya ulinzi wa taarifa binafsi, kwanza tuzitambue taarifa binafsi ni zipi.
Naam, karibu.
Taarifa binafsi ni zile taarifa zinazohusianishwa na mtu binafsi. Inaweza kuwa ni taarifa za afya yake, inaweza kuwa ni taarifa kuhusiana na za kiakaunti zake za fedha, inaweza kuwa ni taarifa za wapi alikosomea na vitu kama hivyo. Hizo zinakuwa ni taarifa binafsi, lakini zinaweza kuwa ni taarifa za magonjwa yake na vitu kama hivyo. Sasa kimsingi hizi taarifa binafsi mtu asingependa kuziona zimesambaa kwa kila mtu. Ni faragha yake. Kwa hiyo kulinda taarifa binafsi zile au usalama wa zile taarifa binafsi, kimsingi kitu kinachoonekana pale ni kwamba huyu mtu ndio tunatunza utu wake, kwamba vitu vyake ambavyo ni binafsi vinabakia kuwa faragha na visije vikaonyeshwa kwa mtu mwingine, manake ni kinyume pia na haki za binadamu. Sasa kwa urahisi kabisa Mtanzania yoyote ili aweze kuelewa tunapoongelea taarifa binafsi ni zipi. Taarifa binafsi, tuna taasisi tofauti tofauti ambazo zinakusanya hizi taarifa kwa ajili ya kumhudumia kwa jambo moja au jambo lingine. Na kwa mfano kwa Tanzania, ili tuweze kuelewa vizuri zaidi, tunaweza tukaanza na kitambulisho cha NIDA. Tuna hii NIDA. NIDA inakusanya taarifa za watu mbalimbali za kutosha kabisa ili zitumike kwa utambulisho wa ule mtu, na zile taarifa nyingine zinazofuata Zinaunganishwa kwenye taarifa hizo ili ziweze kutengeneza historia ya mtu na taarifa zake binafsi, ili katika mahali popote anapotaka kuhudumiwa ahudumiwe kwa kuzingatia zile taarifa. Na unaweza kukumbuka sasa, kwa sasa katika hii nchi tunafikia hatua ya kutengeneza taarifa binafsi, na tunapoenda katika kidigitali tunataka tuwe na kitu ambacho tunaita namba jamii, jamii namba. Jamii namba kwa Kiingereza wanaita digital identity. Utaweza kuona kwamba tunaunganisha NIDA na RITA ili taarifa za huyu mtu binafsi zitambulika toka mtu anapozaliwa mpaka anapofariki. Hiyo itarahisisha kuwa na taarifa moja inayomtambulisha mtu mmoja. Maanake taarifa zake zote zitakuwa zinatambulishwa kwa kutumia hiyo namba jamii. Na vile vile unaweza ukakumbuka pia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alitoa maelekezo kwamba mifumo isomane. Tunapoongelea mifumo isomane, maana yake ni kwamba hizi taarifa zote hizi za watu pia zitakuwa zinazunguka kwenye hiyo mifumo tofauti tofauti. Na hatua ya mwisho tunataka kuwa na single payment ambayo tunasema Jamii Pay. Hii ni kwa ajili ya kutoa huduma kwa huyu mtu. Sasa haya mambo yote kwa pamoja yakifanyika, maana yake hatua ya mwisho yanaweza kawa anamhudumia mtu mmoja ambaye huyu mtu sasa taarifa zake zinaweza zikawa taarifa za kutosha. Utapata taarifa zake za hospitali, utapata taarifa zake za biashara, utapata taarifa zake za shule, utapata taarifa zake amehudumiwa kwenye mbegu za pembejeo za kilimo ni zipi, atapata taarifa zake huyu mtu ana akaunti inasoma kiasi gani, na mambo mengi kadha wa kadha wa kadha ambayo yanamaanisha huyu mtu aweze kuhudumiwa. Sasa jinsi tunavyounganisha haya mambo na jinsi tunavyofanya, manake thamani ya taarifa ya mtu inazidi kuongezeka zaidi, na pengine zile taarifa binafsi zikitumika visivyo zinaweza zikaleta athari kubwa sana kwa muhusika. Na kwa maana hiyo hii dhana sasa ya Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi, tunachokitaka na sheria yenyewe inavyotaka, inataka wakusanyaji wote wa taarifa binafsi ukianzia na NIDA na wale wanaochakata hizi taarifa kwa ajili ya kumhudumia huyu mtu wazingatie sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi ili kuhakikisha kwamba taarifa hizo watazitumia tu kwa ajili ya kumhudumia huyo mhusika.
Sawa. Mimi nahitaji kufahamu, kuna baadhi ya Watanzania watajiuliza sasa, kama kuna mamlaka ambazo zinahusika, na umezungumza vizuri kwamba zinahifadhi taarifa zetu kuanzia tumezaliwa mpaka Mwenyezi Mungu atakapokuja kutuchukua katika ulimwengu huu. Sasa mtu anaweza kawa amesikia mambo yake mengi tu, ameyasikia na hajui kwamba sasa hili je, ni taarifa ya kawaida au taarifa hii ndio ishavuja? Mathalan alikosoma amesikia watu wanafahamu sasa. Pengine ugonjwa anaoumwa, maradhi anayoumwa ameshasikia watu wanafahamu. Na yeye alipeleka sehemu taarifa zake. Je, huyu anafanyaje kugundua kwamba hili swala amevunjiwa sheria ama la? Anajuaje? Maana taarifa ziko nyingi. Je, hizi taarifa za faragha ama sio faragha? Anatofautishaje hapo? Unawasaidiaje wa Tanzania waweze kuelewa?
Kitu cha kwanza kabisa cha msingi ni kwamba tumesema kwamba kuna wakusanyaji wa taarifa na wachakataji wa taarifa wanafahamika. Kama ni za afya, maana zitakuwa zimevuja kwenye hospitali uliokuwa unatibiwa. Kama ni za fedha, tukaona kwamba akaunti yako imesomeka iko kwenye social media, maana ni benki unakotunza nayo hela. Na ndio maana kwa sheria hii tunataka taasisi zote na tuzitake kama jinsi maelekezo ya Mheshimiwa Rais alivyoelekeza ifika kabla ya Disemba wawe wamejisajili kwenye tume, wajisajili kama ni wakusanyaji au ni wachakataji wa taarifa binafsi. Hiyo inajenga pia imani kwa yule mnayemhudumia. Lakini kimsingi swali lako liloliuliza ni kwamba mwananchi atajuaje kama taarifa zake zimevuja? Na ndio ninachokisema kwamba kama alienda kutibiwa na taarifa zake zilizovuja ni za afya, maana aliyekusanya hizo taarifa ni hospitali inayohusika, na kwa maana hiyo itakuwa liable. Kwa hiyo kimsingi tume kama tume yenyewe inazitaka tu hizi taasisi zinazokusanya na kuchakata taarifa zizingatie Sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi. Tume ni mtu mwema zaidi kwenye hizi taasisi, lakini mtu ambaye angeweza kuonekana ni hatari sana kwa biashara wanazofanya ni mtu mwenye taarifa, kwa sababu anayeathiriwa ni mwananchi mwenyewe na taarifa zake na faragha yake. Tume iko pale kuhakikisha kwamba huyu mwananchi faragha yake inazingatiwa kwa hawa wanaomhudumia huyu mwananchi. Kwa mfano tukiwa tunaongelea kwenye mabenki. Kwenye benki pale wanapokuwa wamejisajili, basi inaweza ikaongeza uwekezaji vile vile, kwa sababu mtu anajua kwamba kumbe taarifa zangu ziko salama za kibenki, zitatolewa tu endapo ni kuna makosa ya kisheria, ulinzi na usalama, na ikatakiwa kufanyika hivyo na itafuata taratibu. Lakini taarifa hizi zinatakiwa ziwe ni kati ya benki na anayehudumiwa. Mfano mwingine labda rahisi kabisa naoweza kusema, tuangalie hata kwenye mahoteli, kwenye nini, mtu anapotaka kwenda huko nako ni faragha yake. Kwa hiyo hata hoteli ikitaka kuuliza vitu ili huyu mtu ahudumiwe, sisi tunamchukulia hoteli kama ni mchakataji na ni mkusanyaji wa taarifa binafsi. Akichakata, maana yake anachakata kutoka kwenye kitambulisho chako au passport yako, na akipata pale anapata tu information za kumtambua huyu mtu anayemhudumia. Sasa kuna maswali mengine yanaweza katokea pale ambayo kimsingi sidhani kama yana mahusiano na mtu kupata huduma ya malazi. Kwa mfano,
Karibu.
unaulizwa kabila yako, we ni kabila gani? Hiyo haina mahusiano na wewe kupata huduma ya malazi. Hoteli ili ukuhudumie itataka kujua huyu naye mhudumia ndiye niliye naye hapa. Na pengine kwa sababu hizi taarifa zitatoka kwa, kama una kitambulisho cha NIDA, manake utatambulishwa kutoka kwenye NIDA kwamba huyu anatambulika NIDA. Kwa hiyo wewe uhudumiwe,
Kwa ukiweka ile namba yako ya NIDA tu inatosha tu, pamoja na picha yako ukiiona pale wanajua ni muhusika huyu.
inatosha, kwa sababu kabisa kabisa ile namba ya NIDA tunavyoiongelea sio namba peke yake. Nyuma ya kitambulisho cha NIDA kuna mifumo mingi inayoongea, ikiwepo mfumo ule ulioko pale unatoa taarifa zake kutoka kwenye NIDA ili kuweza kutengeneza utambuzi wa huyo mtu unayetaka kumhudumia.
Ndio. Wakati mwingine tumekuwa tukiulizwa na baadhi ya taasisi zinazotoa mikopo, pengine tunafahamu wengine wamekuwa wakienda wakitoa taarifa mpaka wanaambiwa leteni vyeti vya ndoa kwenye nyumba za kulala wageni. Haya mambo mnayatazama katika namna gani kama tume, ili kuweza kuhakikisha kuwa sasa wananchi wanapata uelewa wa kutosha na mtu aone viashiria vipi kwamba sasa hapa pengine huyu anataka kuchukua taarifa zangu kwa maslahi yake binafsi na si kwa maana anahitaji kuzichukua?
Cha muhimu sana ni kuweza kuuliza, kama umeambiwa utoe kitambulisho cha NIDA, kinatosha kufanya utambulisho wake. Kuna taarifa ambazo hizi taarifa zako binafsi, taarifa za mwananchi binafsi, na nadhani ni muhimu sana wananchi wakaelewa hilo. Taarifa zake binafsi ni muhimu sana kwake na ndizo zinazojenga utu wake. Na unapokuwa unataka kupata huduma, ni muhimu sana yule mtoa huduma akaeleza anazitaka hizo taarifa nyingine kwa ajili gani. Lakini ni muhimu pia ukaona ana cheti, certificate ambayo imetolewa na Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi kwamba yeye anavyotoa huduma zake anazingatia sana swala la ulinzi wa taarifa binafsi, sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi. Na hiyo inaweza kukujengea uhakika zaidi, kwa sababu huyu atakuwa anaelewa, na pengine hata maswali yako atakuuliza akiwa anajua sheria inamtaka afanyeje kuhakikisha kwamba taarifa anazokusanywa ziwe zimelenga tu kwa ajili ya kumhudumia huyo mtu anayetakiwa kuhudumiwa.
Kipindi hewani dakika 45 na tuko na mkurugenzi mkuu wa Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi Bwana Emmanuel Mkilia, tukiendelea kuzungumzia masuala ya ulinzi wa taarifa binafsi. Kwa hiyo ina maana kwamba sasa hivi kwamba mtu akihitaji taarifa zangu mimi Mzinga, lazima nijihakikishie kwamba hiyo taasisi je, inatambulika na Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi, na sio tu kwamba naenda nazitoa, lakini ana wajibu wa kuniambia taarifa hizi nazihitaji kwa sababu gani.
Kabisa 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 kabisa, ni sawa.
Maana mimi nimekwenda kulala tu, kwa mfano umetoa mfano mzuri, unaambiwa nilete na cheti cha ndoa na watoto wangapi, haya hayastahili.
Yes, ndio, ndio,
Lakini mimi nataka kufahamu sasa hivi utandawazi umekuwa sasa na teknolojia, tunatumia simu za mkononi, tunatumia kompyuta hizi kwa ujumla wake, tunakuwa tukitakiwa kuweka taarifa zetu kwenye mitandao.
ndio.
Hii tume mnaitazamaje? Kuna namna ambavyo sheria imegusia huku pia, kwa sababu wakati mwingine tumekuta kuna watu wanaathirika, anakuta anaona kwenye mtandao picha yake inazunguka zinasambaa, naye anajiuliza imekuwaje taarifa zake ziko kwenye mtandao. Hili liko limekaa kwa namna gani?
Hili ni pana kidogo na ni muhimu pia tukatengeneza yani tukajua wazi kwamba ni taarifa zipi tunaziita ni taarifa binafsi, na ili ziwe taarifa binafsi na zikashughulikiwa na mamlaka inayojulikana ndio zina qualify kuwa taarifa binafsi. Mfano, kwa mtandao kuna mambo mengi sana yanayoendelea. Kuna application nyingi na nyingine zimeendelea. Kwa mfano kama sasa hivi zinadhalilisha watu, zinatoa mikopo ya mitandaoni. Hatua ya mwisho kunakuwa na sehemu ambayo mtu lazima atiki kuonyesha kwamba kama sitalipa kwa muda ninaotakiwa kulipa, basi tutaingia kwenye nani yako, phone book yako. Wengine kwa kujua au kutokujua wanatiki, na ikipita siku moja message zinatumwa za kumdhalilisha utu wake. Hilo ni kosa, na tutoe onyo kwa hawa watu wanaofanya mambo kama hayo waache mara moja, kwa sababu hatua ya mwisho hilo ni kosa la kijinai. Na tumekuwa tukishirikiana na wenzetu hata wa BOT kuweza kuona jinsi gani tunaenda na hayo, lakini hapa tuna shida kwa hawa watu ambao tunaita ni loan lenders na microfinances. Ni muhimu sana nazo pia zikajisajili, kwa sababu zile taarifa wao ndio wanapewa dhamana kwamba either umezipata electronically au mtu umemkopesha na ukamjaza manually, lakini bado jukumu la kulinda hizo taarifa binafsi kwa makusudi yale mliokubaliana na mteja wako zinabakia pale pale. Lakini sasa kuna watu pia ambao wameibuka ambao wanavunja hii sheria pia, ambao ni kosa kwa mujibu wa sheria ya cyber crime, ni kosa kwa mujibu wa regulator kama BOT na E-Transaction Act, lakini pia ni kosa kwa mujibu wa sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi. Kwa hiyo unaweza kuona kwa sababu tu ile ya kuwa na mtandao, makosa haya yanakuwa ni mtambuka, kwa maana ya kwamba yanaweza kagusa taasisi tofauti tofauti zinazohusika na usimamizi wa shughuli hizi za kimtandao. Kwa maana nyingine ni muhimu pia natoa wito tunajenga ushirikiano wa karibu sana wa kufanya hizi kazi kwa pamoja ili kuhakikisha kwamba shughuli zote zinazofanyika kwenye mtandao pia zinaendelea kuwa salama, na wale wanaotumia hiyo fursa na kutumia hiyo fursa vibaya, hilo ni kosa kama kosa lolote lile la kijinai.
Mwingine atajiuliza kwamba sasa kama nimeona kabisa moja kwa moja hapa nimevunjiwa haki yangu ya msingi ya kuwepo na faragha ya taarifa zangu, na kwenda kushtaki wapi? Tume naiona wapi? Naanzia polisi? Lakini wakati mwingine tutakuwa tunajiuliza, tunasikia TCRA nao pia wamekuwa wakisimamia masuala mazima ya taarifa za mtu na faragha zake katika masuala hasa mitandao huko kwa ujumla wake. Hali ikoje mwingiliano katika majukumu, lakini taarifa mtu apeleke wapi?
Kwenye hilo kweli unaweza kuona kama kuna mwingiliano, lakini kuna very clear demarcation ya kila chombo kinafanya jambo gani na kulingana na jinsi pia hivi vyombo vilivyoanzishwa. TCRA inasimamia mambo ni regulatory kwenye mambo ya mawasiliano. Mawasiliano ni pamoja na infrastructure na kila kitu, jinsi gani haya mambo yanaenda hivyo. Lakini kuna polisi pia wana kitengo cha cyber crime unit. Kwa hiyo kwa mfano mimi nimekupiga picha hapa nikaiweka mtandaoni bila ridhaa yako, hiyo ni cyber crime, kwa sababu mimi sio mkusanyaji au mchakataji wa taarifa na wala sijashikilia. Kwa hiyo utawajibika kwa mujibu wa sheria hizo, kama jinsi ilivyo pia kama microfinance imefanya shida kwa kutumia mambo ya kifedha na nini, wanaendelea kule. Sisi kama tume, kitu cha kwanza kabisa tunachokiangalia ni katika ya maeneo makuu matatu, kwamba tukuone wewe ni taasisi aidha binafsi unakusanya taarifa, unatakiwa kujisajili na hii sheria inakubana hizo taarifa za watu ulizonazo, aidha unachakata au unakusanya, ni lazima uhakikishe unazitumia kwa ajili ya kumhudumia huyo mtu kwa yale mliokubaliana na yule mtu, na ndivyo sheria inavyotaka. Hizi taarifa zikitoka zikaenda kwenye mkono wa mtu mwingine ambaye hahusiki kwenye hiyo cycle ya kumhudumia, hilo ni kosa, na muhusika mwenye taarifa anaweza kuripoti Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi.
Na kitu cha pili, kama tunaongelea, kama unachakata hizi taarifa kwa ajili ya kumhudumia mtu na unatakiwa uzichakate kwa ajili ya kumhudumia huyo mtu tu na sio kuzipeleka kwenye mkono mwingine ambao hauhusiki. Huyu mtu akigundua kwamba hicho kitu kimefanyika, au tume kwa kutumia mifumo yake ikagundua kwamba la aidha unasafirisha taarifa nje ya nchi au unafanya hivyo bila ridhaa ya tume au bila ridhaa ya muhusika, hilo nalo ni kosa, na huyu mtu anatakiwa kuripoti kwenye tume. Na jinsi ya kuripoti tumerahisisha sana. Tume ilichokifanya, kitu cha kwanza ni kutengeneza mfumo wa kielektroniki. Nchi ni kubwa. Kwa kutengeneza ule mfumo kimsingi unasaidia kuhakikisha mtu anaweza akaripoti taarifa yake mahali popote pale na akafuata taratibu na akafungua shauri na likasikilizwa. Na jinsi ya kuripoti, unaingia tu kwenye website ya tume ambayo ni www.pdpc.go.tz. Ukienda mpaka mwisho wa ile page unakutana na sehemu ambayo unatakiwa kusajili malalamiko. Kwa hiyo kuna taratibu za kufuata kufaili lalamiko lako, and then litapelelezwa na litasikilizwa na mwananchi atapata haki yake. Yes.
Kuna swala la wizi wa utambulisho. Hili limekaaje? Kwamba mtu anasema bwana, huyu sasa anajifanya yeye, anajinasibisha mimi ni fulani.
Ndio.
Anabeba zile taarifa za mtu fulani, anajitambulisha kwamba yeye ni Bwana Mzinga na si Bwana Mzinga. Tume mnatazama kwa namna gani kuweza kudhibiti haya mambo?
Ili swala la wizi wa utambulisho kwa kitaalamu wanaita identity theft. Na kimsingi hilo ni kosa la kimtandao, cyber crime, na linashughulikiwa kama criminal case. Na tuna changamoto nyingi sana kwenye hili kwa sasa hivi na teknolojia inavyoendelea. Na ndio maana wanaoshughulika na ulinzi wa kimtandao wajaribu kuangalia njia mbalimbali kuhakikisha kwamba swala hili linapungua. Na kwa nchi za wenzetu hili swala limekuwa kubwa zaidi pengine. Na ndio maana unaweza kukuta ili kumtambulisha mtu unaweza kutumia njia mbili au tatu au nne ili kuweza kuhakikisha unapunguza swala la utambuzi wa huyu mtu ili uweze kumtolea huduma. Kwa mfano unaweza kuwa unatumia fingerprint, alama za vidole. Alama za vidole kwa teknolojia sasa hivi unaweza kuwa unasalimiana na mtu hivi anapiga picha, anazipata alama za vidole. Kwa teknolojia ilivyo anaweza akatumia kawa ni njia ya kuingia na kubadilisha credentials zako, akatumia utambulisho wako kama wa kwako. Kwa hiyo unaweza kukuta unaweza kutumia hiyo ikaenda pale, unatumia na macho na vitu vingine, utengeneze combination ambayo inatengeneza huo usalama. Tunachokiona kikubwa sana ni kwamba hizi changamoto za uhalifu wa kitehama zinakuwa kutokana na kupanuka kwa teknolojia. Teknolojia inabadilika kwa spidi kubwa sana, na muingiliano wa hizi taasisi katika kuhudumiana unapanuka. Kwa maana hiyo hata utambulisho kuibiwa, ukiibiwa athari yake ni kubwa sana. Kwa hiyo kimsingi tu nikwambie, ili kosa la identity theft hili ni kosa la kimtandao na ni cyber crime na ni criminal case.
Na hilo mnalishughulikia nyinyi, liko katika meza yenu?
Hapana, hilo halishughulikiwi na Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi. Ulinzi wa taarifa binafsi maana yake ni kwamba tunataka uwe ni wewe na taarifa zilizowekwa ziwe zinakutambulisha wewe.
Lakini ikiwa kama nimeona zinamtambulisha mtu mwingine na mimi niliziweka pahala, naona mtu mwingine anajinasibu zile ni taarifa zake, hili halifiki kwenu?
Hilo bado itakuwa ni kosa la jinai, kwa sababu kubadilisha utambulisho wako ni kosa, ni sawa na kufanya utapeli, yani kwamba mi kujiimpersonate, kwamba nijifanye mimi ni wewe ili nipate huduma kwa taarifa zako. Ndicho kinachotokea. Na ndio maana sasa tunapoongelea hii mifumo inaposomana, nimekueleza hapa mwanzo kwamba unaweza ukaona mwananchi anaweza akaona kwamba mimi nina kitambulisho changu cha NIDA. Katika hali ya kawaida ataona ni kile kikadi, lakini kumbe kitambulisho chake cha NIDA, nyuma ya hicho kitambulisho cha NIDA kuna mifumo mingi inayoongelea taarifa zake za sehemu tofauti tofauti. Na ndio maana sasa ishu ya utambulisho na ishu za faragha yako inapoleta uzito, Kwa sababu unaweza ukaibiwa kitambulisho cha NIDA, wewe ukaona ulichoibiwa ni kadi, lakini nyuma ya kile kitambulisho kinatambulisha taarifa zako za hospitali, kinatambulisha taarifa zako za benki, kinatambulisha taarifa zako sehemu zozote zilo ambazo ulitaka kuhudumiwa, uliombwa toa kitambulisho chako cha NIDA. Sasa hizo sehemu ulizoambiwa naomba kitambulisho chako cha NIDA ili nikuhudumie, maana yake taarifa zako kwenye hiyo mifumo mingine unatambulishwa kwa namba hiyo ya NIDA ambayo ndio tunayoitegemea inayoitwa jamii namba, na ndio zinaunganishwa na ile ya RITA. Kwa hiyo kwa maana hiyo mtu mwingine akija akibadilisha akawa anatumia hizo nani zako, credentials zako, maana yake ni kwamba atakuwa amebadilisha information nyingi ambazo zilikuwa zinakutambulisha wewe, yeye anakuwa anazitumia ni zile za mifumo mingine iliyoko huku, aidha kwa kutumia namba mojawapo ambayo ilishughulika hapo, ameambatanisha na hilo swala ikabadilika kwenye mifumo. Sasa hilo swala zima, huo ni uhalifu wa kimtandao na hiyo ni cyber crime, kwa sababu itahusiana na swala la uchunguzi na kupeleka mahakamani na kesi ikasikilizwa na ikatolewa maamuzi ya mahakama. Sisi kama sisi tunachokifanya, tukipata complaints, tukipata malalamiko, tunashughulikia yale malalamiko, lakini inapofikia sehemu inahusiana na hili jambo sasa linakuwa ni uhalifu wa kijinai, tunalihamisha, linaenda linaingia kwenye hiyo michakato mamlaka nyingine.
Huwa mnalihamisha mamlaka nyingine. Sawa, mimi nataka kufahamu hivi kuna biashara ambayo inaweza ikawa inafanyika, biashara haramu ya taarifa hizi, kwa sababu inaonekana ni kitu ambacho kina thamani sana, kiasi kana kwamba lazima kiwekewe ulinzi kwa sababu ni mambo ya faragha. Tunaona hili limekaje?
Ni kweli, unajua tukiongelea uchumi kwa sasa, ukiangalia tunapoingia hata kwenye uchumi wa kidigitali, biashara nyingi zinategemeana na taarifa za watu ulizo nazo. Mfano, ukipata taarifa za aina ya watu fulani, utaweza kujua kwamba bidhaa ninazotakiwa kupeleka eneo hili ni hizi. Kwa hiyo mtu anapopata taarifa zikaenda kwenye mkono wa mtu mwingine, kwa maana ya kibiashara, anaweza akajua mimi nikitaka kupeleka nguo Tanzania zinatakiwa nguo ziwe watu wengi saizi zao ziko hivi. Kwa hiyo nikipeleka nguo za namna hii ndio nitapata faida. Hiyo tunaweza tukaiangalia kwa wafanyabiashara. Lakini tuongelee kwa mfano taarifa sensitive kama taarifa za vinasaba. Tuangalie hiyo katika mtazamo tu, hata katika usalama wa nchi. Taarifa hizi ni sensitive zikiangukia kwa maadui wa nchi. Kwa hiyo zinatakiwa kulindwa kweli kweli, kuhakikisha zivuji kwenda sehemu nyingine. Tukiachana na hilo, tuangalie taarifa za magonjwa. Huku hapa tuna maabara nyingi. Tuna maabara nyingi ambazo zinachukua vipimo mbalimbali. Pengine imeonekana vipimo tulivyonavyo hapa haviwezi kutatua tatizo lako. Tunataka tuvipeleke India, viende wapi? Ni muhimu ikahakikishwa hizi vinapelekwa kwa taratibu, lakini cha muhimu sana, mgonjwa mwenyewe aliyepimwa ni lazima atoe ruksa, a consent, kwamba tunachukua hivi vipimo lakini tutavipeleka India kwenda kuchunguzwa. Hizo ni taarifa za mtu binafsi ambazo zinahusu maisha yake, lazima aridhie.
Lazima aridhie yeye mwenyewe.
Na kingine, kuna swala la kunyanyapana hata kwenye kazi, kwenye ajira, kwa ajili ya mtu tu amepata access ya taarifa zako binafsi. Kwa mfano, mimi nitaka kukuajiri, labda naangalia kwamba ili nikuajiri nataka uwe na nguvu za kutosha na nini, afya yako iwe nzuri. Kwa hiyo kitu cha kwanza nianze kuchunguza taarifa. Kama wewe kuridhia hizo taarifa kuzitoa kwa ajili ya mimi kukupa ajira, hizo ni taarifa sensitive. Unataka ukakope milioni 100, unarudisha kwa miaka 6 au mingapi? Nasema huyu jamaa kweli atarudisha kwa afya yake? Insurance, waenda wakachukue taarifa zako hospitali bila consent yako, mkopo utakosa. Lakini hiyo ni faragha yako, kwa sababu ikishavuja hata ukipita watu wanakunyanyapaa. Hiyo ni faragha yako. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kwa nini hili swala ni sensitive. Ni sensitive kwa sababu linamaanisha utu wa mtu. Lakini pia tukiliangalia ni jambo ambalo pia linagusa habari za utawala bora. Lakini kikubwa zaidi, hii ni ishu ambayo inahusu haki za binadamu.
Ndio maana chimbuko la tume hii nilianza kuiongelea katika mtazamo kuanzia kwenye katiba, kwa sababu katiba yetu inazingatia haki za binadamu, inazingatia utawala bora na mambo kama hayo. Lakini pia Chama cha Mapinduzi nacho kililiona hilo, iko kwenye manifesto yao ya uchaguzi na sheria imeonyesha hayo. Lengo hasa ni kumpa thamani ya utu kila Mtanzania ambaye anahudumiwa, na faragha yake ikabakia kuwa faragha mpaka pale atakapokuwa ameridhia kwamba taarifa hiyo itoke, au iwe ni kwa sababu za kimsingi kwa sheria nyingine zilizopo, aidha ni kutokana na uhalifu, inahitaji upelelezi. Tuna kesi nyingi, hata hizi kesi za money laundering, kesi za financial, hizi financial crimes, inaweza ikamtaka ili kuweza kuchunguza mwenendo wa tabia zake katika akaunti yake.
Kwa hiyo hii inawezekana yamkini kuna watu wanatoa fedha kutaka taarifa za Bwana Emmanuel mathalani kwa ajili ya maslahi yao binafsi, na hilo ni kosa kisheria.
Ndio kabisa kabisa
Naam. Kama ndio kwanza unajiunga nasi, kipindi hewani dakika 45, unaweza kumsikia Bwana Emmanuel Mkilia ambaye ni mkurugenzi mkuu wa Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi, tukizungumzia namna gani ya tume hii imekuwa ikitekeleza majukumu yake katika kusaidia ulinzi wa taarifa binafsi. Mimi naomba kufahamu hapa, inaonekana tume inamsaidia kumlinda Mtanzania, taarifa yake ile faragha dhidi ya taasisi fulani, iwe taasisi binafsi ama taasisi ya umma, kwa maana serikalini huko.
kabisa, ndio ndio, iwe out kabisa kabisa,
Lakini naomba nifahamu, pengine amekwenda hospitali mtu ameelezea taarifa zake, amejulikana ugonjwa ulionao, hospitali imehifadhi taarifa, akatoka akamtafuta bwana fulani akamwelezea maradhi yake, shida yake, anasema yule ndo msiri wake.
ndio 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 ndio
Alafu baadaye akaja kusikia yametoka mambo yale, anakuja kurudi anasema tume, mimi nilienda hospitali, hawa ndo walinipima na taarifa zangu.
ndio
Katika mazingira haya tume mnaamua namna gani hapa kupatikana kwa haki? Yamkini pengine taasisi hajaamwaga mambo hadharani, yule msiri wake aliyemwambia ndo kayazungumza.
ndio.
Hili mnalipokeaje?
Ndugu mtangazaji, ni kwamba tumesema taarifa zako binafsi kama umezitoa mwenyewe uliconsent, lakini kikubwa hapa tunachokiongelea, kwa mfano tuongelee kwenye hizi hospitali. Hospitali inachukua hizo taarifa na inaziweka kwenye mfumo, na taarifa kama zinatoka zikiwa zimetoka kwenye mfumo ni lazima zitatoa mark za kuidentify kwamba hii taarifa ilitoka kwenye huu mfumo.
Kunakuwa kuna viashiria, kuna alama kwamba kuna wakati fulani taarifa hizi zilichukuliwa, zilifunguliwa.
Kuviashiria, yes, zilichukuliwa. Lakini kama tumeona movement ya zile taarifa kwenye mfumo zimeenda hivyo, hapa hatuoni sehemu yoyote ambapo ilikuwa inawezekana hizi aidha taarifa zilipelekwa nje ya mtu au zilipelekwa kwenye sehemu nyingine. Huyu mtu hawezi kuwa liable kwenye jambo hilo. Na kama ikionekana pamoja na kwamba yeye ni daktari akazitoa nje, akaongelea kwamba wewe huyu jamaa bwana, mimi nilimpima hospitali nimemgundua ana maambukizi ya HIV. Hilo ni kosa la jinai. Upelelezi itafuata swala la upelelezi wa kawaida ambayo baada ya hapo huyu amekosea, itakuwa ni against ethics zake na vitu kama hivyo. Sisi tunachokiongelea hizi taarifa ni zile taarifa zinakusanywa kwa ajili ya kusaidia. Ukiangalia kwa nini tunaliongelea hili swala na kuliona umuhimu wake, kama nilivyoeleza hapo awali, unaweza ukaona Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alielekeza Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari kuhakikisha mifumo yetu inasomana. Sasa kwa mfano huu huu tunaouongelea, tuchukulie mtu huyu ana tatizo, amefanyiwa CT scan Mwanza Bugando, alafu anataka aje afanye matibabu yake Dar es Salaam, labda Muhimbili, hiyo ni mfano. Na akifika Muhimbili hana sababu ya kufanyiwa tena CT scan, badala yake zile taarifa zilizofanyiwa CT scan kule zisomeke kwa huyu daktari mpya na history yake ya ugonjwa. Maana yake tuongelee mifumo inayoshughulikia mambo ya afya iwe imezingatia sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi, kwamba taarifa zile zote zilizochukuliwa kwa ajili ya mgonjwa A kwenye ile mifumo Izunguke sehemu zote anazotaka kuhudumiwa, ikiwa ni pamoja na historia yake, kwa ajili ya kusaidia daktari anayeona aweze kuona huyu ampe matibabu ya aina gani na si vinginevyo.
Na si vingine.
Sasa katika mazingira hayo ni kosa taarifa hizi zikatoka, hata kama nimetoka kwenye mfumo, zikatoka hapa zikasafirishwa kwenda zikaonwa na daktari wa India kwa ajili ya kumtibu huyu mtu bila huyu mtu kuridhia.
Na anatakiwa aridhie kwa kuongea tu au lazima asaini sehemu pahala kuwepo na kwa maandishi
Kwa maandishi anaridhia kwamba mimi naridhia taarifa zangu zinazohusiana na ugonjwa wangu zikachunguzwe na hospitali moja iliyoko India kwa ajili ya kunisaidia matibabu yangu, na ndivyo inavyofanyika. Sasa hivi taarifa zote zilizoko kwenye mifumo ili zimhakikishie yule tunayemhudumia, ni lazima hawa pia wawe wamejisajili kwamba wanazingatia sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi na wana certificate kwamba sisi tunapotoa huduma zetu tunazingatia sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi. Sasa inapotoka kwenye huo wigo wa hii mifumo yote na zikavuja kwa mtu mwingine au tukazikuta kwa mtu ambaye labda anaweza kaleta uhatarishi katika mifumo yetu, hilo ni kosa. Tunaposema taarifa binafsi, kuna taarifa binafsi ambazo ziko online na kuna taarifa binafsi ambazo ziko offline. Yaani nikisema online zina za kimtandao.
zile za kwenye mtandao,
Lakini kuna watu wanachukua hizi taarifa pia ambazo haziko kimtandao. Na kwa mfano unaweza ukaona kwenye mahoteli wanakuwa na mfumo. Unaweza kukuta huu mfumo ukifika pale utaulizwa, naomba kitambulisho chako cha NIDA kama ni za hapa nchini. Lakini kama ni nje ya nchi au hata hapa hapa nchini zile ambazo ziko na hadhi kubwa zaidi, pengine inaweza kuwa entry point yako ikawa ni passport yako. Maana yake ni kwamba ile inatumika kwa ajili ya kutambulisha wewe, na taarifa zako zitakuwa pindi na zitakuwa zina rifaa kutoka kwenye either kwenye passport, maana yake itakuwa ni immigration. Kama ni cha NIDA, maana itakuwa ni rifaa kwenye NIDA. Tatizo lolote likitokea liwe la kiusalama au nini, wataanza kwamba huyu mtu alisajili kwa kitambulisho hiki. Kwa hiyo upelelezi unaanzia hapo. Sasa hawa ambao wanakusanya hizi taarifa, sasa hivi tunapoongelea swala la mtu kujisajili, hata mtu binafsi anajisajili akiwa anataka kufanya huduma. Kwa mfano, kuna watu ambao wanafanya utafiti. Hizo si lazima ukawa na mfumo. Mimi nataka kufanya PhD, let's say, naenda kukusanya data. Ilivyokuwa mwanzo unaandikiwa na chuo kinaonyesha, kinakutambulisha kuanzia kwa mkoa unaoenda, wilaya, mpaka kwa mwenyekiti wa mtaa utakapoenda kukusanya hizo taarifa. Na pale inakuwa inaonyesha lengo lako la kukusanya ni nini. Lakini kwa sasa kwa kuwepo kwa tume, manake utajisajili kwenye tume na kuonyesha unaenda kukusanya taarifa zipi. Na hata kama ni mtafiti, yes.
hata kama ni mtafiti unaenda kufanya utafiti, una madodoso yako, lazima waje kwenye tume.
Ndio. Hawaji kwenye tume, anasajili kwenye mtandao.
Si ndio? Kwa maana lazima asajili kwenye tume, tume lazima mumtambue.
Asajili. Tumtambue. Na yeye kwa kujitambulisha vile, maana tayari amesha declare, ameshaonyesha kwamba mimi ninavyoenda kukusanya hizi taarifa, nitakusanya taarifa kwa makusudi haya tu niliyokusudia na sitafanya vinginevyo. Kwa sababu unaweza ukakuta mtafiti katika utafiti wake anaoenda kufanya, labda utafiti wake anajaribu kulinganisha labda magonjwa ya kuambukizwa yanayotokana na maisha ya watu fulani. Maana utaenda kukusanya hizo taarifa kwa watu, na hizo taarifa za ugonjwa ni faragha. Kwa hiyo maana yake utatakiwa tu utoe kwa ajili ya kusaidia kukamilisha utafiti wako. Kwa hiyo kwa kuwa na ile barua na ile certificate ya kwenda kukusanya ndio itakupa nafasi ya kwenda kusajili. Na kwa sababu wewe utakuwa umejisajili kwenye tume, tume itakuwa inakutambua.
Sasa nataka
Zile taarifa zikivuja tu wewe unahusika.
wewe unahusika. Mimi nataka kufahamu sasa, kwa hao ambao nimekuulizia, unakuta wana vikundi viko vina nguvu sana huko, lakini vimekuwa vikusanya taarifa, kwa sababu pengine nakwambia unataka tukukopeshe, tuambie kwa minajili gani? Pengine mimi nataka kwenda kujitibia, anaweka taarifa zake pale, unaumwa nini, wanamwandikia huyu amekuja kuomba, ana maradhi haya, ana shida hii, wanaandika katika mfumo ambao sio rasmi, sio wa kimtandao.
Ndio.
Wamekusanya makaratasi yao, wameweka pale. Hawa nao kuna namna sheria inawatazama, wanawajibika kuja kujisajili kwenu.
Kama unakusanya taarifa za watu kwa ajili ya kutoa huduma, na hizo taarifa ni taarifa binafsi, ni taarifa zinazohusu faragha ya mtu, tume inakuhusu.
Lazima aje ajisajili.
Sio aje aingie kwenye mtandao aonyeshe na atoe kidigitali.
Ako mambo yenu nyinyi yote mnamaliza kidijitali. Hana haja ya kuja ofisini mumtambue.
Hana haja ya kuja ofisini. Yes, nao watu wa namna ile wanakuwa na katiba yao, wanakuwa na vitu ambavyo vinaonyesha wamejiunganisha vipi kwenye utaratibu wa serikali unavyofanya. Unajua serikali inaanzia kwenye serikali ya mitaa.
Ndio.
Na haya mambo yanapoanzia kutoka kwenye serikali ya mitaa, basi kimsingi kuna jambo linatawalika hapale. Tuna kikundi hiki kimesajiliwa, labda kama ni kwa taratibu zao za usajili. Kama wamejisajili na wanakusanya taarifa za watu binafsi, nao pia wanajisajili na fee zao zinatofautiana kulingana na jinsi inavyo. Inaweza kawa inaanzia hela kidogo sana mpaka kulingana na aina ya shughuli unazozifanya katika kuhakikisha faragha za watu zinazingatiwa.
Sawa. Sasa kuna wakati tumekuwa tukiona kwenye mitandao humo ya kijamii, unakuta baadhi ya watu wanaumwa, tunaona picha zinaonekana wakiwa kwa hospitalini. Tunaona kwenye mtandao wanaelezewa na aina ya ugonjwa, wakati mwingine tunaona mpaka picha zinapigwa kwenye kompyuta, mtu anaweka uthibitisho kwenye mtandao. Taarifa binafsi zimetoka kabisa. Tume hii inafanya kazi hivi sasa, mtakwenda kupitia wale watu wote ambao wamekuwa wakihusika kuzitoa hizo taarifa, mtachukua hatua au mpaka pale watakapoleta malalamiko wale ambao wametendewa hizo, wamevunjiwa hiyo sheria?
Naweza nikasema hivi, hii sheria ni mpya kwa hii nchi, na pengine uelewa wa hii sheria pia hata kwa wananchi wenyewe bado haujawa mkubwa kwa kiwango kile, na pengine hata hizi taasisi zinazotoa huduma kujua hii sheria inataka wanatakiwa wafanyeje kwa mujibu wa sheria hii bado pia haujawa mkubwa kivile. Sasa kwa sababu tume hii haikuja kwa ajili ya kusababisha changamoto, ila nataka kutengeneza mazingira mazuri ya kupata huduma zinazozingatia utu na faragha za watu. Kwa hiyo katika jambo kubwa tunalolifanya katika hii awamu ya sasa ya mwanzo, kwanza ni elimu kwa umma. Elimu kwa umma, kwanza watu wajue haki zao za kimsingi kwa mujibu wa hii sheria, na wao wenyewe hawatakuwa chachu kwa sababu watu wengine pia wanasambaza taarifa zao wenyewe bila kujua athari ya matumizi mabaya ya mtandao. Lakini jambo la pili, tunaangalia pia hizi taasisi zinazokusanya na kuchakata taarifa, nazo pia zinahitaji uelewa mahusiano wa kile wanachokifanya na kinachoendelea nyuma ya pazia kuhusiana na zile huduma wanazozitoa na nini kinamaanisha hizi taarifa za mtu binafsi na kwa nini tunazilinda na kwa nini tunataka ziwe salama. Kwa hiyo kitu kikubwa tunachoendelea nacho sasa ni elimu kwa umma. Elimu kwa umma kwa maana ya kwamba wananchi wenyewe, lakini pia wakusanyaji na wachakataji wa taarifa binafsi, ili kuhakikisha kwamba taarifa hizi hazitoki kiholela. Sasa umesema kwa mfano mtu ameenda amepiga picha pengine mpaka kwenye hospitali akaonyesha ile mashine inavyoonyesha hiki kinaendeleaje, na akachukua na picha ya mtu alafu akaeleza na magonjwa yake. Hicho hakitakiwi, ni kosa kama kosa la jinai, kwa sababu huyo ambaye anaeleza hivyo manake anatoa faragha ya ule mtu. Na kupiga picha za namna hiyo, siku hizi hata mtu akitaka kupiga picha kwenye maeneo anaeleza wazi kwamba tutapiga picha kwenye tukio hili, lakini hizi picha tutatumia tu kama kumbukumbu kwa ajili ya jambo hili, hazitatumika vinginevyo. Na pengine hayo mambo tunavyoendelea nayo, wananchi wakielewa vizuri, manake hata katika majukumu mbalimbali, katika shughuli mbalimbali zinazofanyika, panakuwa pia na swala la watu kuridhia kwamba bwana, ingia kwenye hiki kikao, kutakuwa na picha zitakuwa zinapigwa, na hizi picha zitatumika tu kwa ajili ya tukio hili, ili atoe consent. Kama hataki kupigwa picha, hatasema mimi sitaki kupigwa picha. Na sehemu nyingine unakuta wanaandika kabisa, na pengine hata kwenye mitandao sasa hivi ukiingia, wanakuonyesha kabisa kabla hujajaza information zako, wanakuambia kabisa kwamba unapojaza taarifa hii tutaitumia tu kwa ajili ya kukuhudumia wewe. Sisi tunazingatia sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi.
Mfano, ukiangalia unataka kukata tiketi ya ndege, utahitajika kuingiza information ambazo zitakufanya uhudumiwe, lakini mwisho wa tiketi yako atakueleza kwamba hizi taarifa tutazitumia tu kwa ajili ya kukuhudumia wewe kwa safari yako na si vinginevyo. Hiyo ndio dhana ya Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi. Kwa hiyo mtu anapotokea kwamba picha zimepigwa ikaelezwa, ikionekana zile taarifa zimetolewa kutoka kwenye mfumo wa hospitali na kwa kutumia hiyo mifumo na ile hospitali inaridhia kwamba ina comply na sheria, inazingatia sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi, hilo ni kosa.
Haya, tukielekea ukingoni, wito wako kwa umma, kwa Watanzania kuhusiana na ulinzi wa taarifa binafsi, masuala ya faragha, nini neno lako kwao?
Ninaangalia katika maeneo matatu tena ya msingi. Jambo la kwanza nianzie kwa umma, kwa wananchi. Ni muhimu sasa tukajitambua na kujua faragha yako ndio utu wako, na hilo ndio tunalozingatia. Ni muhimu ukajua faragha yako ni haki yako ya kimsingi na ni haki za binadamu na ni haki ya kikatiba, na uwe unaelewa kwamba taarifa zako unazozitoa ujue zinaenda kutumika kwa kitu gani na uridhie. Hiyo ni muhimu sana kwa wananchi, lakini vile vile ni muhimu kujua faragha ni muhimu sana, tusikimbilie panapokuwa na issue tunageuka pia sisi ndio makameraman. Unapiga picha unairusha. Ukiangalia sasa hivi kuna makosa mengi ya jinai yanatokea, watu wanarusha picha za ajabu kabisa. Mtu amepata tatizo hapo, unalichukua unaliona kwenye mtandao. Hiyo ni kuharibu faragha ya mtu, hata kama si kwa mujibu wa sheria hii, lakini kuna sheria nyingine kama ya Cyber Crime Act hairuhusu mimi nichukue picha yako alafu ni share kwenye ambayo inahusu faragha. Kwa hiyo ni muhimu sana tuhakikishe tunajua hizi taarifa zetu binafsi ndio iwe ni priority yetu. Swala la pili, naangalia kwa hizi taasisi zinazokusanya na kuchakata taarifa, nazo zijue kwamba ni matakwa ya sheria kujisajili kwenye tume kupitia mtandaoni kwa kutumia tovuti yetu www.pdpc.go.tz. Wajisajili, wakamilishe usajili ili wajenge kuaminika kwa watu ambao wanawahudumia kwamba wao wanazingatia taarifa, sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi, na kwamba taarifa za hawa watu ambazo wanazo ziko salama na hazitaonekana kwenye sehemu nyingine. Na ya tatu, najaribu kuangalia taasisi ambazo tunafanya kazi nazo kimkakati na Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi. Basi nitoe wito tutekeleze pia yale maelekezo ya Mheshimiwa Rais aliyoyatoa tarehe 3 mwezi wa 4 wakati akizindua tume hii kwamba zijisajili. Kujisajili kwa hizi taasisi ndio kuongeza heshima dhidi ya watu ambao wanawahudumia kwamba wanafanya hivi vitu kwa kuzingatia sheria. Na nitumie fursa hii pia kwamba tutaendelea kuonana na taasisi ambazo tunaisimamia hii sheria kwa pamoja. Unakuta kwenye mahakama kuna taasisi zake ziko kwenye hayo mambo ya judicial system, kwa mambo ya usalama tuna taasisi ambazo tunashughulika nazo pia kwenye mambo haya, na tunapata nafasi sasa ya kudiskasi mmoja baada ya mwingine na kuweza kuona kila mmoja anaathirika vipi kwenye sheria hii na anapata faida vipi kwenye sheria hii, ili tuweze kuhakikisha tunaijenga Tanzania moja inayoheshimu utu, ubinadamu na faragha za wananchi wake. Asante sana.
Nikushukuru sana, asante sana. Shukrani sana kwa kufika katika studio za ITV.
Asante sana, shukrani sana.
Tunafurahia sana kuwepo na wewe katika kipindi hiki cha dakika 45.
Asante sana, shukrani sana.
Asante sana.
Asante sana, shukrani sana.
Tamati ya kipindi cha dakika 45 umeweza kumsikia Bwana Emmanuel Mkilia ambaye ni mkurugenzi mkuu wa Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi hapa nchini Tanzania, kuanzia mwanzo wa kipindi hiki mpaka tamati. Kwa niaba ya wenzangu wote ambao wameshiriki kuandalia na kuletea kipindi hiki, tunasema hatuna la ziada. Tunakutakia tu utazamaji ulio mwema vipindi vinavyofuata. Asanteni na kwaherini kwa sasa. Mimi ni Benjamin Mzinga.